Baadhi ya wasichana kutoka jamii ya Kimasai wameiomba serikali pamoja na vyombo vya dola kuisaidia jamii hiyo, kwani bado vitendo vya ukiukwaji wa kukatizwa masomo vinaendelea mpaka sasa. Wakizungumzia hali hiyo, wasichana hao wamesema wazazi wao wamekuwa wakiwalazimisha kuolewa pamoja na kufanyiwa ukeketaji kwa madai kuwa kufanya hivyo ni utekelezaji wa mila za Kimasai. Sauda Shimbo ana taarifa zaidi kutoka Kilimanjaro.
Vitendo vya ukatili ambavyo vimekuwa vikishika kasi kila uchwao, ambapo katika kanda ya kaskazini mkoa wa Arusha unaongoza kwa kuripotiwa makosa ya ukatili 4870 katika kipindi cha mwezi Januari hadi Oktoba mwaka huu, ikifuatiwa na Kilimanjaro, Manyara na Tanga. Baadhi ya wasichana wa jamii ya Kimasai kutoka wilaya za Hai na Simanjiro wamesema wamelazimika kukimbia familia zao baada ya kutakiwa kuozeshwa kwa nguvu ili wasiendelee na masomo.
Hajanieleza, yani yeye hahitaji maelezo, moja kwa moja ni unakeketwa unaolewa. Kwa hiyo hajahitaji maelezo kusema sijui ueleze nini, hamna. Nimewahi kuuliza, lakini ni lazima, yani sababu wanayotoa wanasema ni lazima ukeketwe kwa sababu usipokeketwa yani wewe you are not respected, yani hauheshimiwi. Ni lazima ukeketwe ili upate kuheshimika kwenye jamii. Mwanamke ambaye hajakeketwa sio mwanamke kamili, ndio wanavyodai kwa sababu yao.
Ni kwamba tu sasa vyombo vya dola viwe makini sana katika kuchukulia hili jambo serious, kwa sababu kama mimi nilivyo, kama singekuwa ni akili zangu hizi, mimi nikuta nimeshaolewa na japokuwa nilikuwa nimeshinda katika mikono ya serikali, lakini serikali inabidi waachane na mambo ya rushwa, watafute kweli kusaidia jamii, especially wasichana sana. Wawe na moyo, kwa sababu wasichana hawana chochote cha kuwapa, ila ni wao tu moyo wao kuamua kuwasaidia wasichana, na kwa sababu haya makabila yetu ni makali sana, huwezi kuwasaidia bila kuwaelimisha.
Wakizungumzia siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, baadhi ya asasi zisizo za serikali zimesema vitendo vya ukatili katika kanda ya kaskazini vimepungua kutokana na kuripotiwa polisi kila vinapotokea.
Mikoa yote ina dawati la jinsia. Kwa hiyo wanapofika kule wanakuwa sio wageni tena wa elimu hii, wanakuwa wanajua kabisa wanachopaswa kufanya kwenye dawati. Hata akipangwa kwenye ile dawati anakuwa anajua anapaswa afanye nini, anajua upelelezi wa zile kesi ambazo ni za ukatili wa kijinsia, anajua mshtakiwa afanyeje, aandike maelezo, anajua jinsi ya akipatikana na kwamba anatakiwa apelekwe mahakamani, anapelekwa mahakamani. Kwa hiyo wanafunzi wetu wote wanapata hii elimu na wanakuwa wanaijua vizuri.
Kitoa taarifa ya unyanyasaji wa kijinsia, baadaye wanayamaliza haya mambo kifamilia, hususan haya masuala ya shule. Unakuta umepeleka kesi imefika mpaka mahali inataka kuanza kuhudumiwa, mashahidi wanapotea kwa sababu wale wahusika wameenda kuongea kama familia na kuyamaliza wao kwa wao.
Suala la mwisho ambalo ningependa nizungumzie ni uboreshaji wa kile tunachoita One Stop Center, kituo cha pamoja cha kutoa huduma kwa wahanga wa masuala ya ukatili wa kijinsia. Tunavyo vituo hivi katika maeneo mbalimbali, lakini pia kuna changamoto kwamba wananchi wengi wanafahamu tu kwamba kuna gender desk kwa maana ya dawati la jinsia, lakini huu mfumo mpya wa kuweka huduma za pamoja, kwa mfano katika kituo hichi cha pamoja cha One Stop Center utakuta kuna huduma ya kisheria pale, utakuta kuna mhudumu wa afya, lakini pia kuna jeshi la polisi wako pale. Kwa hiyo wanatoa badala ya mtu kutoka sehemu moja, polisi atoke polisi aende hospitali, aende usitoke hospitali labda aende sehemu nyingine kwa ajili ya huduma za kisheria, unakuta sasa kwenye hichi kituo kuna hizi huduma zote tatu zinapatikana kwa pamoja.
Asasi hizo pia imeiomba serikali kuongeza rasilimali pamoja na ruzuku za kusaidia uendeshaji wa vitendo vya ukatili ili wahanga wasitaabike wanapokosa huduma. Nikiripoti kutoka Moshi, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.